Ndiyo, ni Futuhi.
Utoboi, nani ametoboa mjini? Na mjini ukija mjini lazima kutana na vitu kama hivi. Wale wa Bukoba wanaokuja Mwanza, mko mjini lazima muangalie alioki. Umenielewa? Yaani meli iko vizuri yani. Kuna kaoni hapa. Hii mimi nilikuwa zamani naendesha kameli, lakini sema tu wakawa wameniroga nikawa naanza kutangaza. Umenielewa? Tuko vizuri hivi hatari. Makuriga mkono wa niletee segmenti ya 5 ya utoboi. Nani ametoboa? Binamu. Binamu. Ah, njoo bana. Muda tayari, muda tayari.
Muda wa kazi.
Twende twende. Si unajua mafaili, tuna mafaili mengi. Na hii mvua ndio muda wa kazi.
Bana, vipi ndugu yangu?
Ah, shwari shwari.
Harakati?
Ah, harakati ziko vizuri. Shemeji.
Niambie shemu.
Upo?
Nipo, mambo salama.
Za siku. Katoto kama katoto.
Wapo.
Toto.
Karibu shemu.
Shemeji, sasa tupo.
Kazi za serikali hizi unajua bana.
Ni kweli, ni kweli. Unajua shemeji, mida kama ya mvua hii, watu wanakujaga wengi sana. Mafaili manini.
Na kwa mnakuwa busy kazini.
Tunakuwa busy sana.
Ah, ina shida. Mume wangu umesahau na miwani hapa. Ngoja nitengeneze kidogo.
Unamjali.
Ah, lazima nimjali shemu. Si unajua mume wangu.
Mambo ya mume bana.
Ni kweli. Kwa mume wangu ndo naenda kazini hivyo.
Ndio naingia ndugu yangu. Kazi zetu za benki.
Haya mama, shemeji. Baadaye.
Haya poa. Sasa mume wangu unapotoka na mimi nataka nitoke, ila nitakupigia simu.
Ngoja twende.
Ah, unaona sasa. Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kazi zangu unafahamu kazi zetu sisi. Tunafanya kazi benki. Sasa hizi kazi za benki hizi haitakiwi mambo ya simu simu kidogo, simu kidogo simu.
Tuna rosi.
Na pale unajua unacheza na hela, unaweza ukapata rosi.
Tena kubwa.
Wewe mambo ya simu bwana achana nayo. Wewe ukitaka kuondoka wewe ondoka. Umeona bana? Mambo ya kupigiana simu wakati wa kazi bana. Na kazi yetu unajua ni benki pale. Unaona bana, sasa hivi nimepandishwa kitengo.
Sasa hivi huyu ni ofisa Roni.
Ndio ofisa Roni.
Kwa mshahara mkubwa.
Mshahara nje nje.
Mambo ya mshahara bwana. Sasa
Haya, kwa mume wangu hata unikisi jamani.
wewe naye bwana fanya hivi.
Bwana acha bwana binamu.
Ngoja binamu utengeneze nani hii? Si utengeneze mboga gani leo? Takuja na kuku.
Haya, haina shida mume wangu.
Takuja na kuku.
Kazi njema.
Haya.
Leo hakika mvua imenyesha.
Haya, haya shembai. Haya poa.
Bana mama eh.
Odi odi odi.
Odi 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 odi.
Ah, karibu baba.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante asante asante.
Ndio tumekuja ndugu yangu.
Unajua mimi hapa nilikuwa natoka. Maana nimejua kabisa labda hamji.
Ah, tunakuja
Nyie na
Toka jana tumeongea.
Kwa hiyo sasa mnaanza.
Sasa ngoja kwa kuna swala la bei ni lile lile.
Sasa bei ni ile ile tu ndugu yangu.
Tuongeze hata 10,000 bana.
Hapana, sina hali mbaya.
Ongezea kwa mama, angalia na wewe.
5,000 basi, jaribu kuongeza 5,000.
Hapana.
Ongeza tu kuna ile 5,000 basi.
Hii kazi mnaifanya kila siku jamani.
Sawa.
Sasa mbona tunapelekana mbali? Tukubaliane tu kwamba fanyeni.
Sasa hivi
Siku nyingine nitaweka hiyo mnaoitaka.
ongeza 4,000 basi.
Ya nini sina?
Bana basi leta bana tufanye bana.
Jamani.
Tufanye.
Ndoo zingine ziko huko nyuma.
Sawa.
Mta nani sawa?
Sawa, walete tu.
Baba yangu.
Sasa utuvi nguo tuanze kazi.
Haya, na kanani hapo. Mafuta hata mmekuja nao?
Sisi utanunua mwenyewe.
Si tulisema ndo unanunua mwenyewe.
Yapo, yapo.
Mafuta si ulisema unanunua mwenyewe.
Haya hapo.
Haya.
Weka hapa tu kwanza. Sasa hizi nguo zetu tungetuhifadhia ndani.
Be? We.
Hizi nguo.
Eh.
Bwana.
Niwahifadhie.
Sasa tuweke.
Mnatembea mmekamilika.
Kama kawaida.
Tuko kama kawaida.
Mko vizuri kweli.
Huko mama.
Jamani. Mtu akiwaona.
Ile singire. Unasikia bina? Unaona chemba hii?
Hiyo.
Hii chemba ina maana natoka hapa.
Inaenda paka pale.
Hii ina maana inapeleka kule.
Hii si kubwa.
Hii ndio chemba kubwa hii. Unaona? Chemba kubwa ni hii. Ile pale ni support yake. Sasa anza kufunua. Weka mafuta, chukua mafuta. Funua hiyo, funua na ile pale. Funua na ile pale.
Sasa jamani.
Anza na huko, anza na huko, anza na huko.
Mmesikia kaka? Naomba muendelee kidogo, natoka. Nitawakuta sawa?
Unasema?
Natoka kidogo nitawakuta. Si mnaendelea?
Tunaendelea, haina tabu.
Haya, fika fika.
Haina shida. Nakuja sasa hivi.
Fungua, fungua.
Haya babangu.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo uchelewe.
Sikawii, wewe endelea tu.
Haya.
Mimi sio muda mrefu. Nitakuwa nimesharudi.
Mwaga hapa.
Wenyewe.
Mwaga yote, mwaga yote, mwaga yote.
Sasa hapa chukua koleo. Si tupige chemba kubwa hili.
Ah, hii hapa.
Tuanzie na hii. Tafuta nani kwanza? Chukua ile tuanzie huko. Niona kama huko ndio tungetakiwa tuanzie. Hii chemba ndio.
Ah, sasa hii chemba si kubwa kubwa si hiyo.
Hii ndio tunachota, si ndio? Tunapeleka kule.
Ah, sawa.
Tunachota, tunapeleka kule.
Sawa.
Umeona bana?
No problem.
Kule si umeshapaweka vizuri.
Tayari. Tayari sasa. Haraka haraka binamu.
Twende twende twende, kazi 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 kazi.
Ya, karibu sana mdogo wangu. Karibu, hapo ndipo naishi. Wala usijali.
Piga pakua yote, pakua yote hiyo.
Napakua yote binamu. Wewe fikiri nabakiza kitu hapa?
Ongeza yote.
Usijali. Yaani ni hivi choo changu huko ndani kwake Sasa nimewaita kuna wale wanaozibua zibua ndio nimewaita.
Ah, ila kwa kweli watu.
Ah, wale vyura.
Hao hao kumbe unawajua.
Tayari. Hii ya mwisho.
Ah, ndio maana kuna harufu.
Mimi niko na karibu, usijali.
Asante.
Kawaida sana yani. Mdogo wangu pita tu vizuri mamangu.
Aisee dada. Hawa vyura, mbona wametapakaza sana uchafu?
Sasa nifanyeje? Na ndio uwezo wenyewe ulivyo mdogo.
Simngetumia hata gari.
Gari nalipataje kwanza? Hapa pia haliwezi likapita. Ina maana kuna madude ya yale wanasema sijui manini mabomba hayawezi kufika huku. Ndio nimeona nitumie hawa kwanza, ni bei rahisi.
Dada, hata toyo.
Sasa kwenye toyo tena hapo. Hivi ndio toyo na wenyewe wanaweza kuja mpaka hapa kweli jamani?
Si wanakuwa wanasomba, hebu ona palivyo pachafu. Mnaweza mkapata magonjwa kama kipindupindu.
Lakini haijalishi basi siku nyingine labda, ila sasa na wenyewe mbona anakuwa sio wastaarabu, ona walivyoyamwaga. Sasa hapa naye atafanya usafi, sio wastaarabu, ona huko kote.
Sio wastaarabu kwa kweli.
Nani?
Mme wangu, na umekuwa chula. Yaani kumbe na wewe ni chula. Unadanganya unafanya kazi benki kumbe unazibua.
Mnafahamiana?
Mme wangu huyu dada.
Toba nakufa mimi.
Hebu ona unavyofanana. Yaani hebu cheki sura, mdomo, Mungu wangu. Yaani unatisha mme wangu. Siku zote unamdanganya umepandishwa cheo kumbe hamna kitu. Na wewe shemu ndo muongo hivyo.
Hamna shemeji.
Sisi mimi sio chura, mimi ni kenge.
Ah, dada ameniaibisha sana huyu. Yaani naona hata kinyaa kukushika.
Hivi mume wako kweli kweli ama unanidanganya?
Ni mume wangu huyu dada jamani, anatisha.
Mimi najua mume wako anafanya kazi benki, wewe usiniambia anafanya kazi benki.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua benki, benki kumbe ndo benki yake iko hapa. Cheki alivyochakaa.
Toba ya Rabbi, leo ndio amenikuta leo ndio.
Na kupeleka wapi wewe mume wangu, Mungu wangu? Unaniaibisha.
Benki tumejitolea yani
Kwa benki ndo mnajitolea hivyo. Uchafu uchafu kujipakaza hivyo usoni unavyofanana nyau si nyau, unanitia aibu.
Ni chura mimi.
Ah!
Sasa kumbe ni shemeji yangu eti.
Hebu muangalie vizuri.
Sasa naomba unisafishie hapa vizuri na gharama itapungua bora vile amekuwa shemeji yangu.
Na lazima ataugua, atapata magonjwa huyu, kama sio kuja kunifia ni nini?
Lakini mdogo wangu, hebu ngoja nikwambie, sikaugua yeye, mwache atafute hela.
Lakini kweli siwezi kuwa na kibwana cha namna hii. Ana kazi hii dada kweli.
Ila leo ulijichanganya ndugu yangu, au ulibabaishwa na kitambi?
Kwa kweli sikuwezi bwana. Ananitia aibu kabisa. Ona sura yake ilivyokauka.
Shemeji, hebu nisafishie mimi hapa. Toleni migasia hapa.
Na asafishe azoe kabisa hayo masikini wa Mungu aone hata kinyaa.
Wazoe ndio. Ona uliponitapakazia hapa. Haya yote naomba uyatoe. Kumbe una nani mdogo wangu? Haya toa usafi, usafi naomba ufanyike. Kwanza ingia ndani.
Abebe ajitwishe kabisa huyu.
Ingia ndani, ingia ndani. Na wewe ni mdogo wangu unaangalia wanaume mahali pa kuanguka. Mpaka umeanguka sana machura.
Ah, dada ni aibu kwa kweli.
Ai, chupa zote sitaki kuziona hapa. Wewe nao ulijichanganya. Mbona umegari sasa huko? Unaenda kubeba mzigo wa kinyesi?
Huwezi kujua dada, hicho kitambi ukione.
Mwe mnaangalia, mwe mnaangalia. Mwanaume kama huyu nyumbani unaenda unampeleka nyumbani. Utampeleka nyumbani?
Ah, amenitia aibu kwa kweli.
Aibu aibu.
Simuwezi, simuwezi.
Haya nyie malizeni haraka haraka mzoe hapa.
Sawa.
Sawa.
Leo dili limebuma. Leo dili limegonga mwamba. Sasa wewe pale ulipokuwa alivyosema wewe chura ukasema wewe kenge.
Vyura, vyura. Vyura tumeaibika.
Basi wewe kenge, mimi ni mamba. Simekataa sio chura.
Au chatu.
Mimi ng'ombe. Ila leo vyura tumepatikana hivi hatari.
Vyura leo tumepatikana.
Aibu sana tena mtoto mzuri yule. Jamani. Amekukamata vizuri.
Fanya kazi benki.
Hii ndio benki, hizi ni hela.
Haya nyie makenge bado.
Tuna mareza mama.
Hebu fanya haraka.
Sisi ni vyura tu mama. Tuna lolote.
Na makenge na mang'ombe humo.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.